Nasaha 24 TV.
Amma maudhuu khutbatina alyawm inwanuha yaqul arba'atul umurin yufsidu usuratuna, mambo manne ni miongoni mwa vyanzo wa vitu ambavyo vyenye kuharibu familia zetu. Sote sisi ni wana familia, sote sisi tumetoka kwa baba yetu mmoja Adamu alayhi salatu wassalam, lakini sisi tumekuwa hatuishi, ni wenye kuharibiana katika maisha yetu. Nyingi miongoni mwa familia, katika familia yako au ya kwangu mimi, ina moja miongoni wa matatizo ambayo yenye kuharibu familia zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Insan, anasema katika suratul Qiyama, balil insanu ala nafsihi basira, binadamu yeye mwenyewe ndiyo ambaye atakayejiona kujichunguza katika nafsi yake. Katika haya mambo manne ambayo familia zetu nyingi huharibika, upata na misukosuko, kutokuwa na utulivu kutokana na haya mambo manne. Ama al-aula, ama jambo la kwanza ambalo ni mtihani kwetu sisi, umetukumba kwa wengi miongoni mwa familia zetu, alhasad, ni gonjwa la husda. Ma huwa alhasad? Husda ni kitu gani? Ulamau lugha, wanawachuoni wanasema alhasad huwa an tatamanna zawala ni'matun min akhihi. Husda ni kile kitendo cha kutamani kuondokewa kwa neema ambayo aliyokuwa nayo ndugu yako. Hiyo ndiyo husda. Na ukiangalia hii hasadi na ukituangalia sisi wafasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumeathirika na hili gonjwa la husda. Hata kama ikiwa tunasali, hata kama ikiwa tunafunga, hata kama ikiwa tunatoa zaka, lakini bado tumekuwa ni wenye kuathirika na gonjwa la hasad. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake maarufu wa mashuhurin, ni yenye kutambulikwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha kwa kutuambia iyakum wal hasad, tahadharini sana nyinyi kutokana na husda. Fa innal hasada yaakulu alhasanat, kwani husda inakula mazuri ya mtu, kama yaakulu naru alkhatabi, kama vile unavyoona moto unavyokula kuni, basi ni hivyo hivyo ndiyo mfano wa kuteketeza matendo yako uliyokuwa nayo. Ni suala lililothibiti, ni jani tukio ambalo lililotokea kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni mtume ambaye mwenye kupendwa na baba yake mzee Yakubu alayhi salatu wassalam. Lakini mzee Yakubu katika mapenzi yake ya kumpenda Yusufu, kulikuwa kuna watoto wengine hawatamani kwa nini anapendwa Yusuf. Na hili huwa limo katika familia zetu. Kama ikiwa mtume wa Allah Yusufu alayhi salatu wassalam alihusudiwa, chanzo tu ni kupendwa na mzazi wake, sisi ni akina nani? Tunajifunza kitu gani katika hiki kisa? Ni kisa ambacho chenye mazingatio, ni kisa ambacho kila mmoja miongoni mwetu sisi akiangalia kwamba kwenye neema hapakosekani fitna ambayo mtu kuwa fitini. Watukufu wa Kiislamu, innana fi watani Tanzania, Hakika yetu sisi tumo katika nchi ya Tanzania, alwatanu alladhi fihi alkhairatun kathira, ni nchi ambayo fihi itminan, ndani yake kuna utulivu, ndani yake kuna salama, ndani yake kuna amani. Lakini sio watu wote wanapenda amani ya watu waliokuwa ndani ya hii nchi. Turudi katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hiyo hiyo iliyokuwa inamsema nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Yusuf, ni katika aya ya 4 pale mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Yusuf alivyolala akaota ndoto. Idh qala Yusufu li abihi, kumbuka pale Yusufu alivyosema kumwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban, hakika yangu mimi nimeoteshwa, nimeona katika usingizi wangu ahada ashara kaukaban, nyota 11. Washamsa walqamara raaituhum li sajidin, jua na mwezi hivi viwili nimeviona vinanisujudia mimi live kabisa. Ni maneno ambayo Yusufu anamsimulia ndoto mzee wake, mzee Yakub. Ni maneno mazito anayatoa Yusufu kumwambia mzee wake. Ni maneno yanayotoka ndani ya kifua nyoyo ya Yusufu kumwambia mzee wake. Yusufu anamwambia ya bunayya, qala ya bunayya, akamwambia ewe kijitoto changu, la taksusi ru'yaka ala ikhwatika, hii ndoto ulionisimulia mimi usipende, usizungumze, usitamke kwa yoyote katika ndugu zako. Kwa nini alimpiga stop? Kwa nini alimpiga stop hasitangaze ndoto yake kwa ndugu zake? Fayakidu laka kaida, wakakufanyia wewe vitimbi. Fayakidu ikawa sababu, faun sababia, ni fee ya sababu. Kile kitendo cha kuitamka ndoto yako itakuwa ni sababu ya wewe kukufanyia vitimbi. Inna shaitan, hakika ya shaitan, kana lilinsani aduwwun mubin, kumekuwa kwa binadamu ni adui wa wazi kabisa mwenye kuwafanyia watu. Sasa sisi tuko katika sehemu ya amani, sisi tumo katika mji wa amani, lakini kuna baadhi ya watu wanaleta vishawishi vya kutaka kuondosha amani tuliyokuwa nayo. Mazuri tuliyokuwa nayo yabakie kwetu sisi, mazuri tuliyokuwa nayo tuyadumishe na tuyaendeleze kwa haya aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Assalam, amani. Idha fuqidat salam fala tarji'u al-aman, itapokosekana salama, itapoondoka amani, kurudi kwake ni kwa kuzito zaidi kulikoni mnavyofahamu. Mzee Yakub alitenganishwa na mtoto wake. Mzee Yakubu aliwekwa mbali na mtoto wake, kisa ni husda ya kupendwa na mtoto wake. Kisa ni kwa nini anampenda zaidi mtoto wake kulikoni sisi? Ni hasad. Sasa hii hasadi, antatamanna ni zawala ni'matun min akhi, ni kile kitendo cha kutamani neema iliyokuwepo kwetu sisi ituondokee. Watukufu wa Kiislamu, tusitamani neema tuliyokuwa nayo iondoke. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hii amani aliyotujalia, tunaweza kukaa msikitini na kusikiliza khutba, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Usiwe katika watu ambao wao katika wenye kutaka kuvunja kwa amani. Tunaelekea katika uchaguzi, nchi inakwenda katika jambo kubwa, jambo ambalo ni fursa ya kila mmoja miongoni mwetu sisi kuutumia muda wake. Wala tansa nasibaka mina dunia, wala usisahau nafasi yako, wala usisahau muda wako, wala usiuache muda wako kuutumia katika maisha yako ya duniani. Sisi sote tuna haki, na sote sisi inavyofika siku ya kupiga kura ni wajibu wetu wa kwenda kufika na kufanya uchaguzi, na wala sio kukaa kinyume, na wala sio kusikiliza maneno ya watu fulani ambayo hayo maneno ya kutaka kugomea au kuchafua, hatuwezi kuwa pamoja na wao. Watukufu wa Kiislamu, swala zetu tunavyoziswali, kama tunasimama usiku, tuombe amani katika nchi yetu. Tunakwenda katika uchaguzi. Huu uchaguzi ni wa kwetu sote, ni wenye kujumuika. Huu uchaguzi sio wa fulani wala sio wa fulani, na ndiyo maana tukatenga mada ambayo ya kuiangalia, tuangalie watu ambao wanaotaka kutuharibia. Antatamanna zawala ni'matun, ni kule mtu kutamani kuondoka kwa neema. Watukufu wa Kiislamu, nilisema na nitaendelea kusema, tunaswali kwa amani. Kwa sehemu zingine amani kama hii hawaipati. Sisi ni akina nani? Tuna kipi tulichomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni mapenzi ya kati yetu sisi wenyewe tunavyopendana, ni vile tunavyokuwa wamoja sisi wenyewe tunashikamana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusimwachie nafasi mtu kutuvuruga katika maisha yetu. Ni nurun, ni neema, neema ambayo ikiondoka sote tutakuja kuijutia. Tusifikie huko, tuidumishe amani tuliyokuwa nayo. Hawa watoto wa mzee Yakubu waliiondosha amani ya mzee Yakubu ya kumtenganisha na mtoto wake Yusuf. Mzee Yakubu alipata matatizo. Angalia amani ikitoweka. Mzee Yakubu alipofuka macho kwa kulia sana, kumlilia mtoto wake. Sisi ikiondoka amani, nini kitachotokea? Ndugu zanguni, ni kitu adhimu, ni jambo ambalo tunatakiwa tukumbushane katika mimbari zetu.
Kwa majina anaitwa Ustadh Lukmani Khalfani, mimi ni imamu wa Masjidi Wadhaha hapa Lumbila. Alhamdulillah, khatibu leo katika khutba kazungumzia swala la amani. Ni jukumu letu sisi sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu kudumisha amani, kwani amani hii tulionayo itakapopotea itakuwa ni mtihani kuirejesha amani hii. Kwa hiyo inshallah sote kwa pamoja tudumishe amani na tupambane na wale wanaotaka kuivunja amani inshallah.
Swala hii ya Ijumaa katika msikiti huu hapa maeneo ya Iwambi Iyunga. Kwenye hutuba ya leo shehe alielezea umuhimu wa amani, umuhimu wa amani hii tulionayo ambayo nchi yetu ya Tanzania imejaliwa. Kwa hiyo shehe aligusia na kusisitizia umuhimu wa Tanzania wote kutunza amani yetu, kwamba amani hii ni tunu na kuna watu wapo ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi, lakini wanatuhusudu juu ya amani hii tulionayo. Kwa katutaka waumini na Watanzania kwa ujumla tutambue kwamba hii ni tunu tunayo, ni neema, tunatakiwa tuitunze, kwa maana wapo watu, yapo mataifa ambayo yanahangaika hiki tulichonacho sisi kama Watanzania, wao hawana, wala muda wa kukaa kumcha Mola wao hawana, na hawapati huo muda, madhira ya kila namna yanawakumba. Kwa hiyo ametukumbusha waumini kuweza kulinda tunu hii ya amani, haswa ukizingatia mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi siku chache zijazo.
Majina yangu naitwa Sadiki Bakari Shemdolwa, napatikana Mbeya. Tunashukuru tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tunaomba tuilinde amani kama khatibu wetu alivyotoka kuzungumza msikitini. Amani ni tunu, inshallah tuilinde amani yetu.
Kwa majina naitwa Suleiman Hamza Msangi, ni mwanafunzi wa Iwambi Sekondari. Katika kipindi hichi Tunaenda kwenye amani, uchaguzi. Tunasisitiza kwamba tuwe na amani, tusiandamane kuleta vurugu, tuchague kiongozi wetu safi.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون.
لن ينالوا من إبائي، إنني رمز النقاء، سرت والتقوى ضيائي خلف خير الأنبياء.
إن لي نفسا أبي.